Yes, Bwana Yusuf, hali inaendelea vizuri ama kazi inaendelea vizuri?
Ndiyo Bwana Gidi. Tunapambana rafiki yangu.
Sasa ndugu yangu, leo najua kuna mambo mawili makuu ambayo yameangaziwa.
Naam.
Kwanza kabisa ni ziara ya Papa Mtakatifu hapa nchini ambaye anatarajiwa jioni hapa nchini, alafu na hii reshuffle ya jana ambayo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza.
Yes. Ni kweli.
Sasa ungependa kunichambulia gani ama ungependa kuanza na gani?
Tunaweza kuzungumzia mageuzi haya yaliyofanywa na Rais Kenyatta jana, kwa sababu unakumbuka juzi alipokuwa na kikao na wanahabari, ilitarajiwa ndo labda wakati angetangaza mageuzi katika baraza la mawaziri, lakini akatoa mikakati kuhusu jinsi ya kukabiliana na ufisadi. Kwa hivyo jana, nafikiri kabla ya Papa hajawasili, Rais Kenyatta aliamua kwanza kutengeza serikali mambo yawe thabiti, ambapo aliweza kuongeza idadi ya wizara hadi 21 kutoka 19
Kutoka 19. Kwa hivyo aliongeza 2.
kutoka 19 hadi 20, kunradhi, hadi 20.
No, hadi 20.
21.
Naam, 20.
No, 21 ni Attorney General.
Oh, AG.
Hiyo si wizara, ni idara tu.
Oh, yeah.
Alafu vilevile aliweza kuongeza department za serikali ambazo ziko chini ya wizara kutoka 26 hadi 41. Hiyo inamaanisha
Hiyo si imepanda sana kutoka 20 hadi 20 hadi 41.
kutoka 26 hadi 41. Sasa inamaanisha pia amezidisha ama ameongeza makatibu wa kudumu. Amesema hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu wizara ama jinsi zilivyokuwa hizo idara zilikuwa kubwa sana kwa mtu kuweza kuzisimamia, na pia ameweza kuziongeza ziwe nyingi ndio pawe na areas of focus ili kuzidisha ama kuimarisha utendakazi. Ni kwamba ameweza kujaza nafasi ama kuziba nafasi ambazo zilikuwa zimeachwa wazi na mawaziri waliong'atuka ili kuruhusu uchunguzi. Na wizara ambayo wengi walitarajia kuona itazibwa na nani ni ile ya ugatuzi ambayo iliyoachwa wazi na Bi Anne Waiguru mwishoni mwa wiki.
In fact nimeona wengi wanakosoa, wanajiuliza, je, huyu Mwangi Kiunjuri ndiye alifaa kuvaa kiatu cha Waiguru hapa?
Cha Waiguru.
Kuna wale wanaona ni kama Bwana Mwangi Kiunjuri ndiye ana replace Waiguru.
Ni kweli wengi wametia shaka kuhusu uteuzi wake kwa sababu nafikiri kwanza kwa sababu ni mwanasiasa. Wengi walikuwa nafikiri labda rais tena angeendea technocrat, lakini aliamua kumchukua Bwana Kiunjuri. Kiunjuri alikuwa mbunge wa zamani wa Laikipia Mashariki na alishindwa nafikiri katika uchaguzi uliopita. Kwa hivyo amekuwa kwenye kibaridi, lakini amerejea tena serikalini.
In fact, wacha niwaambie kitu ambacho ilifanyika juzi.
Yeah.
Mimi nilikutana na Bwana Kiunjuri na tulikuwa tunazungumza tu ile salamu salamu juzi juzi tu kabla hajateuliwa, ananiambia watu wamemtupa sana.
Yes. Juzi juzi kabla hajateuliwa.
Alisema
Eh? Serious.
Ambia watu wamenitupa sana kutoka nipoteze kiti.
Yeah.
Alafu jana nashangaa natangazwa kama waziri.
ugatuzi.
Najua sasa simu yake, zile simu ambayo atapigiwa.
Eh, iko busy.
Anyway, hayo ni mambo ya dunia.
Haya. Naam.
Wakati uko nje, uko baridi, simu huwa inapotea.
Na watu wamekusahau. Naam.
Kweli.
Lakini unapopata nafasi, simu zitaanza kupigwa.
Ah, ever busy.
Ni kweli. Gidi mengine ambayo katika baraza la mawaziri naweza kudokezea tu hapa, ambayo labda ni vitu tutaangazia siku zijazo, ni kwamba rais amemteua amewateua wanasiasa wawili ambao wana viti sasa. Bwana Charles Keter ambaye ni seneta wa Kericho kuhudumu kama waziri wa kawi, na Bwana Dan Kazungu ambaye ni mbunge wa Malindi kuhudumu kama waziri wa madini.
In fact, hata mimi nilikuwa najiuliza, what is the motivation kuacha kazi ya hadhi kama senator unaenda kuwa cabinet secretary? Bwana Charles Keter kuacha kazi ya useneta, kazi ya senator wa county mzima, unaenda kuwa waziri. Hiyo kitu nilikuwa najiuliza sana, what is the motivation?
Bwana Gidi, kama umekuwa unafuatilia siasa za Kenya, Bwana Charles Keter ni mwendani wa karibu sana na mshauri wa naibu wa rais William Ruto.
Na malipo ni ile ile tu.
Na yeye kuwa katika baraza la mawaziri si tu kwa sababu ati ametoka kutoka wadhifa mkubwa hadi wa chini, lakini pia ni kama anakwenda katika serikali, yani katika kitovu cha shughuli za serikali kuweza kuona nini kinafanyika.
Lakini kumbuka, waziri hafai kujihusisha na mambo ya siasa.
Naam.
Kwa hivyo ni kama anawacha siasa. Hivyo ndio huwa tunaambiwa kwamba kulingana na katiba waziri hafai kuzungumzia mambo ya siasa ama hafai kujihusisha na siasa popote.
Sasa itamlazimu aache siasa.
Lakini usiku unakuwa naye.
Nasema kulingana na katiba, Bwana Mlee, kulingana na katiba, kulingana na sheria.
Ni kweli mimi najua.
Sasa itakuwaje unawacha nafasi ya siasa ambayo inakupatia nafasi kuzuru nchini ukipiga siasa, unaenda kuwa waziri?
Unaenda kuwa waziri.
I am still asking myself that question. There must be something more than that.
Haya ni makubwa makubwa. Vile vile rais ameweza kuleta nyuso mpya katika baraza lake jipya la mawaziri. Bwana Joe Mucheru aliyekuwa mkuu wa Google ameletwa kama waziri wa ICT. Na kuna sura nyingine nimeiona hapa ya nani huyu? Kuna Bi Cecily Kariuki ambaye ni waziri wa huduma kwa ama utumishi kwa umma na vijana.
Sisi kanini?
Na nimeona sura nyingine tena kando na ya huyu bwana nani huyu? Kando ya bwana Dan Kazungu.
Okay. Okay, baadhi tukiangalia tu kwa ufupi, nikiangalia baadhi ya wale ambao wameteuliwa pale, kuna baadhi ya mashabiki ambao tayari wameanza kukosoa kosoa. Kwa mfano wanakosoa wizara ya sports, walikuwa wanatarajia kwamba huenda bwana Hassan Wario atabadilishwa pale.
Baada ya mambo ya Harambee Stars
Sijui wewe maoni yako ni yapi? Si kwa sababu ya Harambee Stars, lakini vile labda amesimamia hiyo wizara.
amesimamia hiyo. Hapa ingekuwa vigumu bwana Gidi, wajua rais, hiyo orodha duru zinasema ilikuwa imetayarishwa hapo awali na ilikuwa imengojewa tu opportunity ya kuwasilishwa. Kwa hivyo sijui mambo atakwendaje pale. Ni kama rais ameamua kusalia na waziri Wario na huo ndo uamuzi wake. Sasa labda wakati majina haya tena atakwenda vetting, ndio wananchi wanaweza kueleza kutoridhika kwao kupitia kwa wabunge.
Oh, kwa sababu lazima uende vetting pia tena.
Naam, yes, yes.
Haya basi, alafu hapa kwa Phyllis Kandie, huyu mwanadada ambaye huwa hana maneno mengi, huwa amenyamaza. In fact mimi sijawahi kumuona akizungumza. Alikuwa waziri wa sijui ni tourism, sasa amepelekwa kwa wizara ya labor.
Tourism.
Na masuala ya Afrika Mashariki.
Sasa nilikuwa najiuliza, mwanadada mpole hivi, how will he deal with Atwoli and Sossion? How will she, sorry, she, eh?
Si Gidi,
Eh? Atwoli na Sossion wataezana nao kweli jameni?
wacha nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Ukiona mtu amenyamaza na wizara yake inanawiri, it doesn't mean that you have to talk big to be able to move things.
Eh. Eh.
Kwa hivyo nafikiri huenda yeye ndio kwanza atatuliza hiyo wizara vizuri.
Eh.
Kwa hivyo I'm thinking just
No, sisemi kwamba hawezani na kazi. I was just asking myself.
yes. Yeah.
Unajua ukiona mtu mpole, ana maneno mengi, alafu unaangalia Atwoli alafu
Yeah.
Waangalia Sossion.
nilikuwa najiuliza tu, sema huyu mama atawezana na hao jamaa kweli bana?
Atapambana tu.
Haya basi, alafu kuna pia wizara nyingine pia nilikuwa nimeona hapa pia imeangaziwa sana, ilikuwa ni gani ile?
Ya afya, Dr. Cleophas Kalonzo.
Oh, ya afya nafikiri, oh, ya lands. Bwana Kaimenyi amepelekwa lands.
Oh my God. Now that is serious.
Hey, unajua Kaimenyi ni daktari wa meno? Ulikuwa unajua?
Ni daktari wa meno.
Sijui.
Eh, ni dentist.
What was he doing in education?
Ni dentist.
And what is he doing in lands? Hiyo pia ni swali lingine tena.
Seriously?
Na nimeona vijana wanamwenjoy kwa Twitter. Wanasema huende kawa labda ni katika wizara ya education alileta ushamba sana akapelekwa kwa wizara ya shamba.
Akapelekwa kwa
Hao ni vijana wa mitandao wanamsengenya hapo kidogo.
Basi haya.
Lakini what's your take kupelekwa kwa wizara ya education ya nini ya lands?
Na Gidi, nafikiri rais alikuwa na play safe, eh? Because alitaka kubaki na sura zile alikuwa ameanza nazo, lakini hakuna mageuzi ambayo wajua tena wizara ya lands ni nyingine iko sensitive. Angejaribu kuleta sura nyingine ama mtu mwingine ingekuwa tena destabilization, kwa sababu kuna migogoro mingi ya mashamba. So nafikiri kwa sababu kumekuwa na matatizo bwana Kaimenyi na wizara ya elimu, akaamua I can still use his face, nimweke katika wizara ya ardhi alafu kuwe na continuity.
Jambo lingine tena ambalo pia linakosolewa. Unajua katiba inasema kuna ile gender rule, a third gender rule.
Yes.
Yeah.
Na ukipiga hesabu hapa inasemekana kwamba wanadada ama kina mama katika baraza hili la mawaziri
Yes. Mawaziri.
Mawaziri.
hawajafikisha 2/3. Sasa sijui hii pia utakosolewa wakati wa vetting pale bungeni ama itakuwaje?
Na huenda ikaleta shida Gidi, kwa sababu najua hilo ni jambo lazima liangaziwe kikatiba.
Kikatiba yes.
Yes, kwa hivyo huenda labda tukaona tena mabadiliko ama tukaongezewa nyadhifa labda za kinadada katika hizi wizara pale.
Utaona wapi na tayari ndio hii list imetolewa?
Si baada ya bunge kufanya vetting labda watazungumzia hilo jambo la one third. Kwa hivyo huenda tukaona labda wamefanya mambo fulani pale.
Okay, jambo lingine tena ambalo pia ni kawaida wa Kenya, regional balance.
Yes.
Ungependa kujua Wakamba wangapi, Wadigo wangapi na mambo kama hayo. Unafikiri kwamba imewakilisha sura ya Kenya ama unaikosoa pia?
Hapo kwa mambo ya sura ya Kenya, Gidi, nafikiri ni vigumu sana kuweza kuwakilishwa kwa sababu ukiangalia tuna zaidi ya makabila 42 na hizi wizara ni 20 peke yake. Kwa hivyo whichever way you look at it, hatuwezi tukapata hiyo regional balance per se. Kuna mahali pengine watalemewa.
Kuna tofauti ya regional balance na sura ya Kenya.
Yes. What is the difference?
Sura ya Kenya ni ukiona ina metameta, unaona mule hapo.
Yes.
Lakini kama ni mule Musyoka alafu unaongezea mdigo moja hapo. Asante sana Bwana Yusuf.